Mheshimiwa, hiyo ICT hub uko na miezi 4 kukamilisha, iwe tayari, si ndio? Kujenga ICT hub ni kazi kidogo, ama namna gani? Alafu nyinyi muanze kujipanga sawa sawa. Mimi nitaweka internet, nitaweka kompyuta tayari. Mimi nimenegotiate ajira karibu milioni 1 ya vijana wa Kenya on the digital platform. Nikiongea na nyinyi saa hizi, vijana tayari 120,000 wanafanya kazi digital jobs in different parts of the Republic of Kenya. Na mimi nataka vijana wa hapa Kiambu muwe mstari ya mbele. Muko tayari? Muko tayari? Tuko tayari? Alafu vile vile tumekubaliana ya kwamba kuna vijana tunataka tuwapangie ajira waende ng'ambo. Mi nasikia yule mtu ya kitendawili anasema hataki nipange vijana waende ng'ambo. Sasa mi nataka niulize wewe mtu ya Lari, nikipanga upate kazi ng'ambo utakataa? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ikipatikana kazi Lari si utafanya? Ikipatikana Kiambu si utafanya? Ikipatikana Nairobi si utafanya? Ikipatikana London si utafanya? Ama nyinyi mko na haja ya kuzurura hapa bila ya kutafuta ajira kwa mambo yenu? Nipange ajira hawa vijana ama nisipange? Tupange hawa vijana waende ng'ambo, wengine wafanye housing, wengine wafanye digital jobs. Sasa my friend, sasa wewe mtu ya hapa Lari, nataka ufikirie vizuri. Uko na nafasi kufanya kazi kwa housing, uko na nafasi kufanya digital jobs, uko na nafasi ya export of labor. Wewe ni kujipanga. Tunaelewana jameni? Mtapangana hivyo? Tutashirikiana. Ya mwisho, tulikubaliana pia mambo ya matibabu, na tulikubaliana ya kwamba wale mnalipa pesa ya NHIF, saa hizi mnalipa shilingi 500. Bado watu wengi wanaenda hospitali, bili inakuja kubwa, mambo ya diabetes, mambo ya cancer, mambo ya hypertension inafika milioni 1, milioni 2, tunauza nyumba, tunauza shamba, tunauza ng'ombe. Ni kweli ama si kweli? Tumesema sasa mambo ya matibabu tutayashughulikia kwa njia tofauti, na tumebadilisha sheria ya Kenya ya matibabu. Mimi nimeweka sahihi sheria nne mpya ambayo itahakikisha, number one, wale watu wote wako na bill ya mambo ya chronic illness. Sasa tutakuwa na chronic illness fund ambayo italipisha ama italipa gharama ya kansa, gharama ya hypertension, gharama ya diabetes kwa kila Mkenya bila ya kubagua. Nyinyi mnanielewa? Ya pili, tumesema mwananchi wa kawaida ambaye saa hizi analipa shilingi 500 NHIF, tutampunguzia kutoka 500 mpaka 300, ndio tuweze kuhakikisha kwamba wale wenye uwezo wa chini wanalipa NHIF na vile vile wanapata bima ya afya ambayo itawasaidia kulipa gharama ya hospitali. Alafu ya tatu, tumesema kuna watu hata ambao hawawezi kulipa shilingi 300. Si tuko na watu wale wako chini zaidi, hawana shilingi 300 kila mwezi. Hawa watu ambao hawana shilingi 300 kila mwezi, tumeamua tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ama namna gani jameni? Si tulikubaliana maneno ni bottom up? So yule hana uwezo kabisa, na kama uko na uwezo huwezi kunidanganya ati hauna. Tutapima kweli kweli mpaka tujue we huyu ako na uwezo ya kulipa, huyu ndio hana, ama namna gani? Kwani mnafikiri inaweza kutushinda kupima nani ako na uwezo nani hana? Si tutapima vizuri kabisa. So mimi sitaki kusema sana. Mimi nataka niwahakikishie tuko na mpango na tayari saa hizi inaendelea public participation. Nyinyi mseme vile tutaendesha hiyo program kama serikali pamoja na maoni yenu. Watu wa hapa Kiambu tumekubaliana jameni? Tuendelee. Tuendelee na kazi. Huyu mjumbe wenu ameniambia ya kwamba iko shida kidogo hapa ya ukame hapa chini, na amesema anataka pale tupange mambo ya irrigation. Si namna hiyo? Hapa chini naambiwa ya kwamba kuna sehemu iko na ukame kiasi. So tutapangana na mjumbe wenu, tutaweka project ya mambo ya irrigation. Tumeelewana?
Nimeambiwa pia hii kanisa iko hapa imejengwa kidogo, ilifanya maneno maneno, si namna hiyo? So mwenye hiyo kanisa sijui yako wapi huyu pastor, naona ameweka mpaka kola. Kwani ulijua mimi nitapitia hapa? Naona umejipanga kweli kweli. Haya, nitakusaidia shilingi milioni 1 uweke roof hiyo nini, uendelee na hiyo kazi. Tuko pamoja jameni? Onana na mtu yangu hapa, kuna mtu hapa anaitwa controller, atapanga wewe saa hii. Wewe tafutia huyu controller apange mambo. Tumeelewana jameni? Controller yuko pale. Panga maneno ya huyu mtu wa kanisa. Unajua tunaweka Mungu mbele, si namna hiyo? So watu wa hapa Kiambu tumekubaliana tupange maneno ya housing, tupange maneno ya afya, tumalize hizi barabara, tuweke stima na tupange Kenya iweze kwenda mbele. Mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi tumepanga vizuri na Kenya inasonga mbele. Tuko na heshima duniani kote na Kenya hii inasimama mahali pazuri. Mwisho kabisa, si mnajua mimi niko area na niko na ule jamaa mlinipatia ananisaidia kusukuma kazi. Anaitwa nani? Deputy President anaitwa nani? Anaitwa Rigathi GACHAGUA, mtu ya kusema ukweli. Haya, si awasalimie. Haya, Riggy G.
Andũ arari mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo no mwĩyũmĩrĩrie.